Maisha uone yanavyoenda.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ili wafugaji, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hivi anavyozungumza tayari Wasukuma wafugaji wote wa Mtwara, wa Geita, wa Mwanza na Magu wote ng'ombe zao zina hereni. Je, watarudishiwa fedha?
Mheshimiwa Msukuma, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa, mimi ni mfugaji. Kwanza ukiacha alizoziona zina hereni, kuna zinazodai. Yaani hata uwekaji wa hereni unalipa kwanza, ingiza kwa mtu hela, halafu ndo anaenda kutengeneza. Nchi hii jamani inahitaji kusoma kwa mtaa kabisa, tuache shule za darasani. Nakubaliana na wewe kwamba watu kuna hereni, kuna nini, lakini ni maumivu makubwa ambayo wafugaji wanayo kule kijijini. Tunao wafugaji wamekuja kusikiliza hii wizara. Tokeni nje hapo muwaulize. Hii si kitu wala sio hitaji. Kama hitaji ni ya serikali, tengeni bajeti. Mbona sisi binadamu mmetuhesabu bila kutuomba hela? Hivi binadamu na ng'ombe nani ana thamani? Unaacha binadamu anayeingiza kipato kumhesabu hata kwa shilingi 2000 unatuhesabu bure. Halafu ng'ombe inayokulisha wewe unapata madini mwilini, unahitaji 2000. Haina soko, haina machungio, haina sehemu ya kunyweshea maji. Pakaosha maji ameni. Mimi niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tubadilishe mwelekeo.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, tunakubali.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka Emmanuel Oleshangai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Kwenye minada yetu wizara inapata shilingi 2500 kwa kila mfugo anayeuzwa. Watumie hizo fedha kuwahesabu hao ng'ombe.
Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana nayo. Nimuombe tu Mheshimiwa Waziri, usikubali kuingia kwenye huu mtego, na ili ukusanye hela utoke kwenye 1% ya pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, unanisikiliza au unachati? Ili utoke kwenye hii nafasi uliyobananishwa, na ninaamini wizara yako ina wasomi. Tunamwamini sana rafiki yangu msomi mwenzangu Shemdoe. Kaeni mtengeneze utaratibu mzuri. Haya mambo ya dilidili achaneni nayo, ili upate kipato kizuri. Tujifunze kwenye Wizara ya Madini. Wizara ya Madini ilikuwa inachangia 1% kwa sababu wachimbaji wadogo mlikuwa mnawaona kama wezi. Kila wanapovumbua madini mnapeleka polisi, mnapiga watu, mnaweka watu wazungu wenye maleseni. Tulishauriana na nyie humu ndani. Leo angalia pato tunalochangia kwenye pato la taifa.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma, muda wako umeisha.
Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kushukuru Mheshimiwa Ulega, sina tatizo na wewe, lakini wakati wa kuenda hapo hapa ukija na jibu la mawenge mawenge ninakudakia shilingi.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Joseph Kenan atafuatiwa na Mheshimiwa
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.